Wakaenda hospitali shuleni, wakaandikiwa waende hospitali kubwa, lakini wakasema tunaenda mkutanoni. Jana juzi tulimwombea, jana tumeombea, nikawaambia leo asubuhi Yesu Kristo atamfungua mtoto huyu macho. Na ni kweli leo tulipokuwa tunaomba pale na wachungaji, Yesu Kristo wa Nazareth amemfungua huyu binti macho na sasa anaona peupe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini mpo mnashangaa, lakini mgeukie jirani yako mwambie Yesu anaweza. Kwa jina naitwa Robert John Machumbe. Wengi wananifahamu Machumbe, walio wengi. Nakaa maeneo ya Picha Ndege, nifanya biashara maili moja, naabudu kanisa Pentekoste. Naomba niseme hivi, ilipofika siku ya Jumatatu muda wa saa 7 mchana, nikiwa sehemu zangu za biashara eneo la hapa maili moja, nikapata simu kutoka anaposoma mtoto wilaya Handeni. Tunakuomba mzazi wa Magdalena, fika haraka shuleni. Nikauliza tatizo ni nini? Wakanijibu kuwa mtoto wako kuanzia jana Jumapili haoni. Nikafunga biashara yangu, nikawasha gari kuelekea huko Handeni Tanga. Nilipofika nikakutana na walimu wana huzuni kubwa sana, lakini kwa sababu ya imani mimi niliwajibu kwamba kueleza poleni sana mtoto wenu kwa kipofu, lakini naamini ataona.
Amen. Makofi kwa Yesu, hiyo imani hiyo.
Tulitoka huko hatimaye tukafika naye nyumbani akiwa kipofu. Siku ya Jumatatu hatukuweza kuja naye hapa, tulikuwa tunafanya huduma kule nyumbani, lakini siku ya Jumanne tulikuwa taarifa ya mikutano tunayo, tukaja naye, hakuweza kupata uponyaji. Lakini siku ya Jumatano ilikuwa ni jana, nilikuwa nimeketi eneo hilo chini. Sasa wakati wanasema tufanye maombi, mimi nilikuwa naomba, nikasikia kama mtu ananiuliza hivi, mwanae atapona katika mkutano huu, je, utamfanyia nini Mungu? Nikasikia nafsini mwangu nasema nitawezesha mkutano kwa shilingi milioni 1.
Amen. Amen.
Sasa ni kweli leo asubuhi tulikuwa ya mahema, ilikuwa eneo la kule mbele kule kwa jasiriamali. Mtumishi alitufundisha imani. Lakini cha ajabu wakati amefundisha imani, tulipofika ndio neno alikuwa limefundisha asubuhi. Nikamwambia mtoto, usipokuwa na imani, sisi wazazi hatutaweza kuwa na imani badala yako. Tulikuwa nimempitisha kwenye mstari ya imani, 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 lakini pia kwenye Ibrania 18:20 nikamwambia baba hata beba uovu wa mwanae. Kwa hiyo wewe mwenyewe naomba usimame kwa imani yako, ufike mahali upokee uponyaji. Nilipokuja mchungaji akafundisha pale nilikopita, mimi nilikuwa nimeketi na mshangaa Mungu. Akasema haya leo ni ya kwetu, kwa sababu toka asubuhi nilikuwa naomba hayo. Na cha ajabu, unapokuwa Mungu anataka kutendea miujiza, anakunyima kula. Mwambie Mungu anakunyima kula. Siku zote nilipotoka kule nilikuwa sijisikii kunywa maji wala kula wala kuoga, lakini cha ajabu muda wote niko na nyinyi mnaonifahamu, tunasalimiana neno amani na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Leo alipokuwa akifanya maombi pale, mtoto ghafla akaanza kusema hivi, mimi namuona huyu amevaa nguo ya njano, huyu nguo ya kijani, huyu mweusi mweupe.
Shangilia jina la Yesu. Subiri. Unaona? Unaona?
Naona. 1, 2, 3, 4.
Inua mikono juu, sema Yesu, pokea sifa. Alafu geukia mtu mwambie leo ni zamu yako.
Naomba niseme hivi, katika maisha ya mwanadamu, nilipopata hili tatizo, ndugu zangu kutoka mikoa mbalimbali walipiga simu, peleka mtoto hospitali, uliza wataalamu wataweza kumwezesha, kwa sababu maelezo ya mtoto hakika alisema wakati amelala usiku alikuwa amekaliwa na mwanafunzi akiwa amevaa kaniki, kesho yake asubuhi akawa haoni. Sasa kwa maelezo hayo watu wengi waliamini, lakini naomba mkamate imani moja Yesu Kristo.
Ndio pekee inaweza kukutoa na ukatoa mali yako kwa hiari mwenyewe.
Glory, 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 glory to Jesus.
Nisiwachukulie muda sana. Baada ya kuwa nimesema Mungu, Mungu amesema na mimi, nikamweleza katika nafsini mwangu kwamba atakapopona nitawezesha mkutano kwa shilingi milioni 1. Naomba leo nizikabidhi kwa ajili ya kuwezesha mkutano.
Mungu akubariki sana mzee.
Haleluya.
Tutakuombea sasa hivi. Nataka huyu mzee umpatie asalimie. Asalimie kwanza.
Haleluya! Sijasikia bado.
Amen.
Haleluya! Yesu! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Namshukuru Mungu kwa mambo alionitendea.
Amen. Ameshindwa kuongea, ataongea tena kesho. Mama, unasemaje?
Bwana, nafikiri sio mgeni machoni pa watu. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Yule mwimbaji aliyeimba tumbo la mama, mimi ni mama wa mtoto huyu. Walio wa mama wanaelewa maana ya uchungu ni nini. Lakini nilipomwona mtoto wangu akiwa kipofu, namfanyia huduma zote, kwa kweli nilimwambia Mungu, sitaaibika mimi bali utaaibika wewe kama ninakutumikia. Mbarikiwe.
Haleluya.
Barikiwe. Na wachawi wachomwe moto.